Bwana yu pamoja nasi katika hatua hii. Bwana anatulinda sana, na ndoto tulionayo na maono itafaulu. Bwana atatuweka katika viwango vingine vikubwa sana. Hii ndoto tulionayo ni ndogo, lakini Bwana atapanua ndoto hii kuwa kubwa zaidi. Waliodhani ya kwamba ndoto hii itazima, lakini Bwana ataifanya kuangaa tena, jinsi alivyoifanya ndoto ya Yusufu kuangaa katika viwango vikubwa katika sehemu zingine. Hata leo hii Bwana atafanya ndoto yako kung'aa popote ulipo. Asante, wache Bwana kulinda, kutunza tunapoenda kitengo hiki cha maombi, tunapoombeana katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Jehova, juma lilipoanza tulikuita na tunashukuru Bwana, tumefika Friday, tunaliitiwa jina lako Jehova. Asante kwa kila mmoja ambaye amekuwa nasi juma hili. Neema yako Dadi, uwezo wako na nguvu zako zikazidi kututawala kila kuchao. Mungu wa Israeli, utuzingire Baba, utuhifadhi na kutuinua. Tunapoisongea wikendi, tunaiweka chini ya ulinzi wako. Tuna maono, tunaombea maono haya yabarikiwe. Tuna ndoto, tunaiweka ndoto chini ya ulinzi wako. Tunaita Bwana, angaza maisha yetu, tupe mwanga katika safari ya watu waliinuliwa, tupe mwanga katika safari ya watu waliobarikiwa. Wema wako na fadhili zako zituzingire kila kuchao. Nguvu zote za giza tunazivunja katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza wema na fadhili. Huyu aliye mdhaifu tunatangaza uponyaji juu ya maisha yake. Huyu ambaye hana kazi tunatangaza milango inafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Huyu ambaye amelemewa, Bwana umsaidie tena. Huyu ambaye yuko chini, mwinue toka chini, jina lako likainuliwe. Asante kwa umbali umetulete, asante kwa wema wako. Tunapoisogea wikendi, tunaiweka chini ya ulinzi wako. Watasafiri kwa magari, kila atakayepanda gari nenda pamoja na yeye. Watasafiri kwa hewa, ndege, tunatangaza anga iliyobarikiwa. Wanasafiri kwa meli na wote wanaosafiri kupitia kila njia yote ya usafiri, tunatangaza wema wako, fadhili zako popote walipo, unawalinda katika barabara na kila safiri wote, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza asubuhi hii kuwa ya baraka na tena mchana leo wa kuinuliwa. Malango ya baraka yanafunguka, mageti ya baraka yanainuliwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Huyu aliyetusikiza toka mwanzo apokee baraka zake, na huyu ambaye atakayepata video hii katika mitandao, neema ya Baba itakaa juu yake, rehema zako zitamuinua siku zote. Hainuliwe atokapo tena aingiapo, hainuliwe majumbani mwao, mashambani na hata tena mijini. Baraka za Bwana zimlinde na kumtunza, maana wewe ni Mungu wetu. Uinuliwe na utukuke milele, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana awalinde popote mlipo, awatunze, awabariki, awatende mema, awainue katika hatua zingine kubwa tena za kuinuliwa zaidi, na tena Mungu abaki mwaminifu tena tegemeo juu ya maisha yenyu. Asante sana. Kipindi hiki kimekuwa kipindi kizuri sana, Kisima cha Matumaini, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa majira yale ya saa 10 hadi saa 12 asubuhi, tunapoipeperusha bendera kubwa, bendera ya Kisima cha Matumaini, tukitangaza baraka za Mungu kwa kila mtu anayetusikiza. Pia nasema asanteni sana kwa wale ambao wametumia wifi zao, bundle zao kwa ajili ya kutufuatilia. Mungu awalinde, watunze sana. Pia nashukuru kwa wale ambao wamekuwa wakinyosha mkono wao, sadaka yao, msaada wao kushimama na kituo hiki. Mungu awalinde, watunze na watende mema kila wakati. 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu. 45 61 46 8, hiyo ni till namba ya Radio Fortune Africa. Mungu awalinde, watunze mnapoendelea kutufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Wema wake na fadhili zake zingali zi pamoja nasi. Mungu awatende mema na baraka tele ziandamane pamoja nasi. Asante. Ninapoondoka hivi nasema pia tutapatana kesho. Kesho ni Jumamosi, majira yale ya saa 4 mpaka majira yale ya saa 7 tukiwa na kipindi kizuri kabisa, Mwanga wa Baraka. Pia jiandae kwa ajili ya baraka hizo, na popote ulipo, wacha Mungu wa amani awalinde, awatunze na wabariki sana. Mathew Ndeva, hilo ndilo jina langu. Asante na